Bwana, karibu sana bwana.
Bana, asante sana. Asante.
Weekend mna jambo lenu pale kwa Mkapa.
Weekend na jambo letu kabisa kabisa.
Ndio.
Ya.
Matayarisho yakoje? Maana tunasikia wajamaa wameingia hapa na wamepokelewa mjini hapa. Mpaka wengine wanatoa toa maneno hapa kutamba tamba.
Kuna watu wana shughuli hizo za mapokezi, na sisi tunawatambua rasmi kama ni watu wa mapokezi.
Ah. Kuna watu kazi yao ni kupokea watu.
Ni kupokea, kitaalam tunawaita mashabiki mseto.
Ah.
Yani wenyewe wanaweza leo hii wakashangilia RS Berkane, kesho wakashangilia US Gendarmerie, kesho kutwa wakashangilia Al Ahly, wakashangilia ndani ya muda mfupi wakashangilia timu zaidi ya moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni mseto ule. Kwa hiyo tunawatambua, na moja kati ya majukumu yao ni hayo, kwenda kuwapokea.
Na wewe umebariki wawapokee.
Hapa sina shaka, ila tu kitu ambacho kinatuhuzunisha kidogo, huwa hawasindikizi. Yani baada ya kumaliza shughuli zao wageni wao huwa hawasindikizi, wanawaacha peke yao. Sasa tunawaomba safari hii wawasindikize tena kama ambavyo waliwapokea.
Yani sio kama unawapokea tu. Yani wewe unawasindikiza,
Uwasindikize.
Unawasindikiza.
msiwaache njiani wageni.
Sio, ndo hoja yetu ya msingi. Kabisa kabisa.
Sasa Pablo yeye atazungumzia ufundi, utaalamu.
Utaalamu.
Sasa anza wewe kuutawala, alafu tumuite Pablo hapa atumsikie kitaalamu.
Sawa. Na huyo ni mwite mtaalam Pablo Franco Martin. Au siishie tu kwenye Pablo.
Wewe bwana wewe.
Anza na neno mtaalam Pablo Franco Martin.
Mtaalamu Martini. Wewe bwana wewe.
Mvunja viti.
Ana hatari huyo.
Hiyo mvunja viti yako wewe.
Mvunja viti. Yani hilo hatuwezi kulifuta, hatuwezi kulifuta Maulidi.
Hiyo.
Maulidi hatuwezi kulifuta.
Bwana huyu ana matatizo.
Hatuwezi
Ana shida
Wewe
kulifuta.
nyingi.
unamfahamu.
Unamuelewa?
Kashapiga teke sana viti vyetu.
Usio ukawa ndio miongoni mwa wale waliopokea wale. Endelea bwana Ahmed, wala sikutoe.
Maandalizi yanaendelea vizuri. Tumeanza maandalizi yetu juzi, jana na hii leo tunaendelea tena, timu ikiwa iko maridadi kabisa, na hii leo timu inafanya vipimo vya COVID kwa ajili, yes, nafahamu michuano hii ni lazima mpimane, yes.
Ndio. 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 Michuano ya kafu hii.
Kwa hiyo kwa upande wa utawala niseme tu kwamba kila kitu kiko on set, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru madaktari wa klabu ya Simba. Nyota wetu ambao kwa muda mrefu walikuwa na majeraha wamerejea. Tunamkosa tu Hassan Dilunga ambaye yeye bado na inavyoonekana huenda akakaa nje kwa muda mrefu, lakini waliosalia wote wote wamerejea.
Ndio.
Tulimuona juzi Kibu Dennis akipewa nafasi kidogo, Chris Mugalu yuko sawa sawa kabisa, Shomari Kapombe yuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba Sports Club, Maulid Kitenge pamoja na Twalib Mua, na ameingia sasa hivi Jemedari Saidi Kazumari Makonde mwenzangu, niseme tu kwamba tuko vizuri.
Ndio. Ndio. Kazumari. Ndio. Mko sawa sawa. Bana Jemedari, umesikia bana? Wanakuambia wako sawa sawa. Kibu 110%. Sasa mimi nimeongezea 10, nimeiongeza mimi kwa ajili ya vita ya Jumapili.
Karudi. Kibu uwepo wake ni kitu muhimu.
Ndio.
Sababu kuna shughuli huwa anafanya Kibu kwenye mpira ni nadra sana kuona watu wakifanya.
Ndio, ndio.
Ingawa watu hawathamini hicho kitu, unajua kumdrive mtu kutoka sehemu yoyote nusu ya kiwanja 18 ni kitu kigumu sana, kwa sababu unapofanya hizo activity una bana pumzi. Sasa Kibu anaweza kuchukua mtu mara tatu mara nne, na we need those people, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akakuchukua akakutumbukia na wewe ndani ya 18 chumbani kabisa.
Ndio.
Yes, anakuchukua kutoka nje, mnaingia naye chumbani.
Pale sebleni mnapopita kama mpaoni pale.
Hamad mmetumbukia chumbani. Ukitaka kuleta uhuni unakuta unampa penalty. Nakumbuka mara ya mwisho wakati anaumia ilikuwa Mbeya. Kwanza alipata penalty ya kwanza ambayo ni yeye ndo alifanya hiyo drive, ilikuja kukoswa na Mugal, lakini alistahili penalty ya pili wakati anaumizwa.
Yeah.
Hapo mwamuzi hakuona kama amechezewa rafu. Ndio rafu ambayo imemweka mpaka anarudi juzi. It was clear, clear, clear foul.
Kabisa kabisa.
Na alimdrive mto.
Na katika penalty 8 ambazo Simba wamepata, Kibu Dennis na Bernard Morrison wana mchango mkubwa katika hizo.
Yep.
Yaani kwamba sio penalty za kunjunga. Yaani mtu unatolewa sokoni unapelekwa nyumbani kwako.
Na nikwambia kitu kingine. Kitu hicho alikiwahi kufanya Sako. Introduction yake kwenye mechi ya ligi kuu ya biashara kule. Penalty alikuja kukosa boko.
Yep.
Alitumbukia hali ngumu. Sako katumbukia, kabeba kijiji, katumbukia nacho mpaka uwani kabisa. Wakaona bana huku nakokwenda sio.
Unajua jemedari sasa wewe.
Huku sio.
Jemedari umezidi sasa.
Kuna mtu mwingine anaingia chumbani sasa huyu kachomekea uwani kabisa.
Toka uwani. Bana beki kaona bana huku sio.
Ah, bana.
Kwani Maulidi?
Akaja Salum Kipaga akapita naye.
Kaona bana huku bana sio.